Kwa majina naitwa Bernard Akelo kutoka katika ibunge ya Majengo Liberty. Nasema ya kwamba wacheni baba, na baba katika Kenya hii ni moja tu, hakuna baba mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga aliona hii kitu kitambo sana, akaiweka katika BBI kwa one man one shilling one vote. Hii mambo haikuwa ya Gachagua, hii mambo ilikuwa ya Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta, wakaweka katika BBI. Gachagua akiwa na Ruto walipinga hiyo mambo ya one man one shilling one vote. Lakini baada ya kuingia katika mamlaka, Mount Kenya wakaona kwamba kumbe ile kitu ilikuwa inafaa. Hii mambo huyu alikuwa anatuambia kumbe ilikuwa ni mzuri kwetu, ndio Gachagua akadandia. Lakini jana tukaona wasiwasi jana, Raila Amolo Odinga baba mwenye one man one shilling one vote akakuja wasiwasi akasema hiyo ndio kitu alikuwa akitaka katika BBI, na hii bila hata kuweka siasa. Nataka nitoe mfano kidogo tu, hata mtu ambaye kwenda shule ataelewa. Ule mwenyewe tu mtu ya mama tu na amekaa nyumbani ataelewa. Kama una watoto tano na mwingine ana watoto wawili, vile ule wa mtoto tano atapika tofauti na ule mtoto wawili. Ule wa tano atapika nyingi kwa vile ana watoto wengi. Sasa pale kuwa watu wako wengi, nataka pesa hii ni nyingi kulingana na watu walio katika eneo hiyo. Na hiyo sio ubaguzi. Unaona? Hiyo sio ubaguzi. Kila kaunti iangalie ni watu gani, idadi ya watu. Msaada ipeleke pale kulingana na idadi ya watu. Kaunti ambayo watu wako chache, kaunti ikichimba choo haitajaa haraka ukikompare na kaunti ambayo watu wako wengi. Kwa hivyo one man one shilling one vote inatakikana iletwe haraka sana. Na hiyo ndio devolution yenyewe. Hiyo ndio devolution yenyewe. Tumeangalia ma counties ambao watu wako wachache, wanapeleka watoto skuli mpaka msaada, mpaka pesa inabaki sasa inaingia katika mkono wa watu binafsi, na kaunti zingine wanakosa msaada. Kwa sababu gani? Hawajaangalia one man one shilling one vote. Wakiangalia hiyo, kila eneo watoto ambao wako maskini ambao wako skuli watafundishwa. Mgao imepelekwa kulingana na idadi ya watu ambao katika eneo hiyo. Kwa hiyo naambia kwamba ile kitu mzazi anaona akiwa amekaa chini, wewe hata kusoma jiografia huwezi ona. Na Raila aliona hiyo mapema sana. Raila aliona hiyo mapema. Ndio nasema wacheni Raila kaitwa baba. Akiona kitu ameona mfuate. Sasa ndio Mount Kenya wanaona kwamba kweli huyu Raila aliona hii kitu. Na sababu walikuwa waoni. Kwa hivyo yule ambaye anapinga baba atapelekwa polisi akapimwa akili. Na sasa hivi mnaona waziwazi yale Raila ameleta. Chama unaona waziwazi kabisa. Raila anambia piteni BBI ipite, mkapinga BBI. Sasa hii pole pole tu mnaanza kuleta BBI. Ruto ameingia pa ya kwanza ameweka Mudavadi Prime Minister. Hii ni Med Ministry na hiyo ilikuwa katika BBI na Amolo aliona mapema hiyo. Kwa hivyo hii nchi tuombeni Mungu Baba aishi. Aishi ndio akosoe. Nikiangalia katika mada chairman, mlikuwa mnasema kwamba Mount Kenya wamekaa chini na wameangalia kwa Kalonzo anatosha 2032. Chairman, wacheni kumtumia Kalonzo. Kalonzo alisema yeye ni mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta. Wacheni awe mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta, msimtumie. Na alisema wasiwasi kwa yeye ni mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta. Sasa hiyo 2032 mnampata afanye nini? 27 msema hiyo Ruto anarudi. Nikimaliza hayo nakuja katika gharama ya maisha. Na hii gharama ya maisha ndio itafanya rais wetu aende one term. Na yale yote alituahidi kuwa atatekeleza hatuyaoni. Aliahidi mama mboga hatuoni, aliahidi bodaboda hatuoni. Sasa hii maisha imetupeleka kwa kona kabisa. Na rais alisema kwamba yeye atakapoweka Biblia chini ndio vile vile maisha gharama itashuka. Lakini sasa hii rais ndio ameongeza kwamba hiyo tax itaenda mpaka 22%.
Unaona? Sasa rais huyu asipojirekebisha, yeye ataenda one term. Na tunaomba tujielimishe. Mtu ambaye anakusaidia, lengo ya viongozi ilikuwa ni waboreshe maisha ya Wakenya. Hiyo ndio lengo moja, kuna lengo lingine. Mtu akitafuta uongozi wa Kenya, hatutafuti kuwa ni kabila yako, anatafuta kwamba aboreshe, aweke uchumi mzuri kwa Kenya. Na hiyo ndio Ruto aliingia kwa ataweka, na tukakuwa na imani na yeye. Lakini sasa tunaangalia tax ambao wabunge wetu tuliowachagua walipitisha jana. Wabunge tuliowachagua sisi kwa tutetee, hawakujali sisi, hiyo tax wanapitisha. Kwa hivyo next time tukichagua viongozi, wacha kabila yako kando, wacha mirengo ya chama yako. Sasa kila mtu anaumia, haijalishi ulipiga Kenya Kwanza ama ulipiga Azimio, sote tuko katika kona moja sasa hii tunaumia. Kwa hivyo tuchange mind zetu, tusupport yule ambaye anatusaidia, yule ambaye ako upande wetu tuachane naye. Hii marengo ya ukabila tuachane na sasa hii, hata ukabila tusaidie sasa hii, kila mtu yuko katika kona. Chama sasa Yesu haitusaidii. Kila mtu gharama ya maisha imempeleka katika kona. Kwa hivyo sasa hii pale kila mtu akitoka hapa, enda kuelimisha mwenzako. Kwa tukifanya election tuangalie mtu ambaye atatusaidia sisi, ambaye gharama ya maisha itashuka. Ukienda dukani itashuka, ukienda wapi gharama ya maisha ishuke. Lakini kwa leo uongozi wa saa hii, kama mafuta inaongezwa tax ya kupikia, mkate inaongezwa, kila kitu imeongezwa tax, na wewe mapato yako ni pale pale, hata imepungua mapato yako. Utajimudu hivi namna gani? Hii swali tunataka rais wetu. Na angalia yale aliyoahidi wa Kenya iko wapi? Wakenya wamefika mwisho, mfuko haina kitu, na yeye bado anataka aongeze tax. Hii ndio alito promise.
Na mambo ya muguka uongee kidogo.
Unaona? Hii ndio alito promise. Rais alituambia kwamba kazi ni kazi, na atahakikisha yule ambaye anauza mayai, yeye akiingia ataanza kuuza kuku. Yule yuko kwa bodaboda, yeye ataingia taxi. Hiyo hatuoni sahi. Nikimaliza hayo, naingia katika mambo ya mogoka. Hii mogoka jamani, nakubali na hizi kaunti ambayo imefunga mogoka. Sasa kijana akibeba kwa pikipiki, mdomo imefura. Ukibeba kwa tuktuk, mdomo kijana imefura. Jioni hao wanakesha mpaka asubuhi, hakuna kazi wanafanya. Ni mogoka tu. Wamama wanalia. Watu wabwana wapotea nini maskani. Na maskani kuchonga. Na tuangalie, hatuoni kitu ambaye kitu kinaongeza vijana, hata hakuna. Ni kuwapotosha kabisa. Mimi nikapaka watoto wadogo, mtu anatoka ako skuli bado primary anakula mogoka. Kwa hivyo hii mambo ya mogoka tusiweke siasa wala ambao wanapata mapato na mogoka. Usifurahie kupata mapato na hii mogoka na wengine wa huku wanaumia. Hii kitu tuangalie kwa makini, tusiweke siasa kwa hii kitu. Hata wengine wanapata mapato, sasa wana support wake inaletea mapato. Na huku wengine wanaumia kwa ajili ya hiyo. Fanya utafiti wako tu, enda mtaani saa hii. Vijana wengi kazi umekaa tu mogoka unachonga tu. Hakuna kazi unaenda. Hata huyo muda sasa hata hiyo kitu inaletea mapato. Wewe unapata unafuta watoto na wengine watoto wao wanaharibika. Kwa hivyo kitu kilio mzuri tusiweke siasa. Tuangalie kitu ambayo inauza. Hawa magavana wamefanya utafiti katika kaunti zao na wakapata kwamba hii mogoka haifaidi kaunti, inaharibu watoto, vijana. Na utafiti imefanywa, sio kwa haijafanywa. Zamani mogoka ilikuwa ni ya miti, wanachora juu ya miti. Sasa inapigwa, inatengenezwa kama sukuma. Wiki mbili mogoka imekuwa tayari. Na ni chemical hizo. Na vijana wakaambiwa hii inawamaliza nguvu ya kiume hawasikii. Mtu wa mogoka ambaye anatamba hapo kwa usiku aniambia hapa. Ambaye akipata mama na anacheza kama Ronaldo, aniambia hapa hakuna. Hakuna. Ndio maana siku moja watu wa Meru walisema kwamba Ule gavana Kisutu alikuwa gavana yupi? Akasema kijana ambaye amepatia mama mimba, yeye atamlipia hospitali na amjengea. Asala kuna wakati alisema hivyo. Kwa sababu gani? Na kiboko kaile waharibu wote wale. Mpaka ukipatia mama mimba, zawadi unapatiwa. Hapo tukisema Muguka, mwingine anasema oh siasa, oh ni mapato yetu. Wewe angalia mapato, sisi tuangalia maisha ya vijana wa kesho. Vijana wakikufa wote Muguka, kesho ndio itakuwa wapi? Nchi itakuwa wapi kama hao vijana watu wanatarajia kesho kuwa viongozi wa kesho? Wasema lisho na Muguka. Kwa hivyo kuna vitu tuweke siasa, kuna vitu tusiweke siasa. Mimi nikimalizia hayo, namaliza na rais wetu. Rais, watu wanaendelea vibaya sana. Hii mambo ya tax inatuumiza na uchumi umetoka pale pabaya kabisa. Sasa hivi tunakula one meal a day. One meal a day, rais. Angalia mambo haya. Tuletee ma investors. Ma investors wameanza kuhama kwa sababu ya tax ambayo utaleta. Wametreated kuwa watahama waende katika nchi zingine. Na kata saa hii wengi wamehama ma investors. Enda katika EPZs. Wote wamehama kwa sababu ya tax. Na nchi jingi ya kusanya tax kwa watu wako, nchi inajengwa nyingi na kuleta ma investor katika nchi. Ndio nchi ikue katika uchumi. Hata ukichukua tax, nchi imekuwa katika uchumi. Lakini kama ma investor wanakimbia kwa ajili ya tax, hiyo nchi utaijenga namna gani? Mimi yangu ni hayo. Nafikiri hii kitu muhakikishe imefikia rais. Kwa tunaumia sana. Tunaumia sana rais. Kwa hivyo hawa viongozi wote, iwe Raila Amolo Odinga, iwe ni Ruto, iwe ni Gachagua, hawa mchana wana maadui, usiku wanakunywa chai pamoja. Kwa hivyo ni sisi tunaumia. Mtu asikuja hapo, oh, Ruto, Ruto wetu, Ruto Raila wetu, na usiku wanakunywa chai pamoja. Juzi Raila anakuwa endorse kwenda AU. So walikuwa wote pale. Mbona wakuleta maadui pale? Ikifika wakati kitu inatusaidia sisi, hawa kwa maadui. Sasa hii tax wabunge wameungana, wanapitisha tax kubila kuangalia sisi raia. Ikifika watu wa siasa, fulani ni mubaya, fulani ni mubaya. Mimi nimemalizia hayo, wengine wachangie.
Naitwa Fadhili Ramadhani. Lakini mimi nitatofautiana na mwenzangu kidogo aliyotoka. Kwa sababu siasa ikichange, mpaka pia uchange. Mimi pia nimechange kulingana na siasa vile ninavyokwenda. Vile ninavyoona mambo yanavyokwenda, ndio pia mimi nabadilika hivyo hivyo. Kwa sababu mimi nikiangalia mambo ya Raila na hii mambo inayozungumza saizi ya one shilling one vote. Hii ni siasa ilikuwa inachezwa na aliyeleta hii one shilling one vote si mtu mwingine ni Uhuru wa Kenyatta. Alileta na maana yake akaingiza pale, na ile mambo mengi ilikuwa ya mambo ya waziri mkuu na nini na nini, lakini yake pia aliweka hapo. Sababu wao wanasema wao wako wengi. Sasa Uhuru aliona hiyo kitu, hata wacha aingize pamoja na hii, watakaofaidika ni hao watu wetu, kwa sababu wanasema wao kila siku wako wengi. Hiyo ilikuwa siri ya Uhuru, akamwambia Raila, wewe si unataka hii na hii, na mimi naingiza hii pia. Lakini ilikuwa ni siasa. Hiyo siasa Raila kunyamaza, hii mambo yanaendelea pale, si watu wamelalamika pia. Mbona Raila haongei? Sasa kuna Uhuru na Ruto, na alikuwa ndio adui ya Ruto. Na saizi hata sijui anafanya nini kwa Ruto. Hajakuambia ameenda kwa Ruto, hatujaambiwa ni handshake. Tumeona watu wako pamoja na ndio Kenya hii inaenda namna hiyo. Siasa imechange, imechukua mkondo mwingine. Sababu watu walienda Kisumu wakasafishiana nia kule Kisumu. Huyu Ruto alienda na Raila Kisumu wakasafishiana nia kwa sababu unajua wakereketo wakuu kwa upande wa Raila ni Kisumu. Na alienda akatoa hiyo shida huko Kisumu. Walisema sisi tulikuwa tunataka hii uongozi na tumepata. Na mambo kuanzia hapo hiyo siku mpaka leo hakuna kitu walilumbana tena. Hata Gachagua ile story ya kuchunga Raila siingie State House iliisha pia hiyo. Sasa hii mambo ya one shilling one vote, Raila kuongea ni kwanza baada ya kusema kujiweka wazi mambo ya EU ili weka watu wajue waseme Ruto ndio amempendekeza Raila kwenda AU. Raila alijisafishia nia jana akasema sio Ruto ndio amemsukuma aenda AU. Ni marafiki kutoka sehemu mbalimbali ya Afrika wamependekeza yeye tangu kitambo, wanamwambia sasa madamu chance imepatikana, na yeye aliwahi kuwa kule kwa mambo ya infrastructure ya barabara, yeye alikuwa kule, lakini sasa hii kitu inamfaa yeye. Ni wale walimpendekeza, sio Ruto. Alijiweka wazi. Na si kwamba ati yeye Raila ana nini, akisema jambo amekuchukia. Yeye ako na wewe, lakini kama kuna haki ataongea tu hata kama ako na wewe.
Kwa hivyo ako na Uhuru, na Uhuru na ako na Ruto na ako na wale viongozi wengine. Lakini baada ya siasa kuchange mkondo, yeye akaona ni sawa. Ndio maana akasema ile house levy ilikuwa napinga hata kama hakuna uchumi, wacha iende vile ilivyokuwa. Kwa nini? Ameona kumbe hii mambo ya house levy, badala Wakenya wote walie, wengine wanalia kidogo na kuna watu wanalia zaidi. Akasema kama kuna watu wanalia zaidi, basi inaonekana hawa ndio wako na zaidi. Wacha waende watoe hiyo nini tax na wakalia. Sasa ujue mambo ya siasa ya Kenya hii baba, madamu Mount Kenya kila mara naamini kwamba ndio hawamtaki hayo katika kiti. Na tukiangalia tu ni kweli. Huku akisema deep state, mara wasema Mount Kenya mafia, majina kibao kule. Na hii si kwa kupenda kwao, ni kwa sababu ya kushika uongozi mwanzo. Mwanzilishi ametoka katika kabila yao. Na aliwaambia, mimi nakumbuka Kenyatta alisema, iba, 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 ibeni kabisa, ibeni, lakini ukishikwa shauri yako. Hakusema ukishikwa utaenda kunyongwa, ukishikwa utaenda kufungwa, ukishikwa shauri yako. Na watu waliiba, na kwa sababu ni jamaa zao waliiba wengi. Sasa wamekuwa na mapato zaidi kwa Kenya, wako mbele. Ndio kila kitu wanasema wao wako mbele. Na tukatai mko mbele. Sasa hii kwa nini mulie? Simulipe hiyo tax ambayo nyinyi ndio mna mali zaidi. Lipeni tax, Ruto hana haja na hiyo mali nyingine zaidi. Lipe ile tax kiwango ambayo inastahili, hizo zingine tumia. Wacha kulia. Wakenya sisi tunalia ni sababu ya wengine tu, kwa sababu sisi tumekatwa tax na ni watu ambao hatuna, watu wa chini, lakini kwa sababu ya watu fulani ndio Wakenya wote kabidi walie. Sasa tumekubali tulie na hii taxi, na wale waliokuwa na zaidi watoe. Hii one shilling one vote kusema ati watu fulani wanafaa kupatiwa zaidi. Ile kupawa mgao bana ni mambo ya kawaida. Mgao ikikuja Wakenya wote wapate mgao sawa. Maanake rais ndio kichwa ya taifa. Haimaanishi kwamba watu wataumia sana kwa sababu kupata mgao sawa na wengine. Kuna miradi nyingi, kuna ushamba, kuna mambo mengi ya kujiendeleza. Si lazima ati hiyo one shilling one vote wategemee kwa sababu hao ni wengi. Mambo ni mengi. Sasa kama watategemea na hao ni wengi na wameshaendelea, hao wadogo wataendelea lini? Watakuwa lini? Nani atawaangalia na wako pale pale chini? Mtetezi ni huyu huyu rais. Kwa hivyo rais ako sawa akisema hii mambo ya mgao iwe sawa kwa Kenya wote bila kupendelea watu fulani. Kwa sababu tukienda na wingi basi wao watakuwa mbele na wengine wale wadogo watabakia hivyo hivyo chini. Hakuna mtu wa kuwatetea, na mtu wa kuwatetea ni rais aliyekuwa mamlakani. Kwa hivyo rais ako sawa akisema hii mgao iende sawa Kenya mzima. Kwa sababu mkiwachwa nyinyi muendelee, hakuna siku tutawafika. Sisi tutapata maendeleo, watu wadogo tutakaa hivyo hivyo na hakuna mtetezi. Kwa hivyo mgao ikija kwa mgao, kila mtu apate sawa. Hapo kwingine ujing'ang'ania mwenyewe, lima shamba, fanya kazi, utajiendeleza mwenyewe na hiyo wingi wenu mko nayo. Hii mambo ya mgao ikija iende sawa kwa Kenya wote. Hataki mambo ya Mkenya mdogo, nani nitamtetea akiwa ni mdogo hana kitu? Atakaa tu hapa, atainuka lini? Hata ndio ingeenda vice versa. Wale wadogo ndio wasaidiwe wainuke, kwa sababu wale wakubwa washajiinua tayari. Hao wengine kuja kuwa sawa na hao wengine. Na mamlaka ndio shida ya kila kitu hapo. Na ndio unaona wanalilia hata sasa hivi wanalilia mamlaka. Hawalilii mambo ya uchumi sana, wanalilia mamlaka. Hao mandugu zetu kutoka Central, si kwa sababu ya one thing one vote, hiyo ni wanaiweka tu kama sababu, lakini mamlaka ndio shida yao. Juu mambo yao yote wanafanya kwa nchi ya Kenya iende sawa. Hii power ndio kuna shida. Sasa power, usione alikuwa anapenda Ruto aende awe mamlaka. Ilikuwa hakuna budi wamsupport Ruto sababu ya kusupport kijana yao Uhuru Kenyatta kwa njia zote. Na hiyo ilikuwa sio favor. Ruto aliingia pale, alikuwa hata na wabunge wengi, ilikuwa serikali ya nusu mkate. Si sawa na hii ya Gachagua. Gachagua mimi naweza sema alidandia gari ya wenyewe inaondoka, hakuparticipate popote pale, ametoka from nowhere, mimi naweza sema hivyo kwa sababu ameingia pale ni anyamaze kama deputy. Wenzake wamemwambia, wamemkumbusha, wacha kutuchochea. Hataki tukae kwenye giza kama wakati wa Moi. Ndio Waiguru aliongea hiyo. Ni kumaanisha kwamba ukiendelea kuongea, huyu jamaa ataingia na hasira, kwanza aanze kuwatenga tena nyinyi. Alafu isitoshe hawa jamaa zetu kutoka Mount Kenya ni watu ambao kwamba wanatapakaa Kenya mzima kulingana na ile uongozi wako nao. Wanaingia Kenya, lakini wengine kwenda kwao wanaona uoga. Sababu sijui kwa nini. Power imeenda kwao kila siku, naona wanataka hii mambo ya uongozi iwe kwao kila wakati. Wakenya wengine wasipate, watainuka lini? Wacha Kenya izunguke kila kabila, hata kama itafikia kabila zote, lakini Mount Kenya mpumzike kidogo. 35 good years nyinyi mmeongoza na bado hii kitu mnaweka kando kando. Unaona Uhuru wa Kenyatta, mimi nakumbuka maneno yake, alisema lazima madeputy watoke Mount Kenya. Hiyo ilikuwa lazima gani? Yaani mnataka karibu na hii kiti, mnataka kukaa mbali. Mnazingira hii kiti, hii kiti si ya ufalme bwana. Hii kiti ni ya Wakenya waliopigania uhuru wote kwa pamoja. Hata Ruto alikuwa ana nia ya kurudi kwa uongozi hii, lakini nafikiri lengo yake tu ameona hakuna budi, wacha nifanye vyovyote niingie pale ili kiti nitoe hapa ninasue iende kwa wengine. Maana alipogusa mambo ya dynasty, wao wakashtuka tayari. Akasema hata siku hapo miko kwa maasla.
Hasla ndio hawa ndio tunaumia kweli, lakini hakuna siku utafaulu bila kuumia. Umia kwanza ndio utafaulu mbeleni. Huwezi anza na raha alafu ndio upate shida baadaye. Lazima uanze na shida. Sasa Ruto amejua Wakenya wataumia kweli, lakini wacha waumie. Malengo yangu ni ilenge wale watu kwa nawataka, ndio mambo yawe sawa, ndio baadaye watu wote wawe sawa. Kwa hivyo mimi nilikuwa hata napinga Ruto wakati huo mbeleni, lakini hakuna budi. Juzi tsunami ama mvua imenyesha hapa Kenya. Maji ikikuja juu ni UDA, ni Azimio, ni rais, na inasomba wote. Sasa hapo ungesema nini? Ungelaumu maji ama ungelaumu Mungu? Kwa hivyo watu, kama kitu kimeingia, imeingia tayari. Na imekuwa ni mapema sana Ruto amefanya hii kwa sababu ya nini? Amegota gogo asikie mlio mapema. Nani analalamika na nani ndio anasema kuna nyingi na nani anataka kulipa tax. Nikitoka hapo niingia kwa Muguka. Wacha tuachane na hiyo story. Ingia kwa Muguka.
Hiyo mambo ndivyo huenda manake. Oh, mimi naitwa Jeremiah na ndiye chairman wa hii bunge. Kitu ya kwanza mimi ningetaka kuzungumzia ni mambo ya one shilling, one vote na one man. Manake na one house pia. Tukiangalia kabisa hii mfumo ni kitu nzuri sana kabisa. Manake watu wapewe pesa na wingi wao. Watu wapewe mgao na wingi wao. Manake hamwezi kuwa watu wawili na watu 10. Ati yule ambaye ana watu 10 apewe pesa iko na wale yule mtu ambaye anapata na wale watu watatu. Hiyo ni makosa makubwa sana. Na ndio sababu mkasikia baba ameunga mkono ile kitu. Baba amesema ile kitu ni mzuri sana. Na akasema Gachagua, niko na wewe, hata nitakuwa nafanya kazi na wewe hata nikienda kule. Manake hiyo mgawa lazima watu wapewe kulingana na vile kwa wingi wa watu.
Endelea, endelea.
Oh, sasa unajua, yeah. Kwa hivyo mimi mambo ya mgawa nimefurahia sana, na manake Raila naye amepitisha hiyo, nimefurahia manake hakuna mtu mwingine atapinga hiyo. Kulingana nyingine ni ile siasa ya Mlima Kenya ambavyo inaenda. Kwa kusema ukweli, Gachagua anahitajika aongee na watu wake wale ambao walimchagua. Si ati watu waanze kupinga pinga manake wanaona Gachagua analeta watu wa Mlima Kenya pamoja. Gachagua ana ukweli wake yule ambao anahitajika afanye. Manake akikataa kufanya hivyo, basi hata hiyo kiti mwenyewe atakuja kuikikosa. Na tukiangalia vizuri kabisa, watu wa Mlima Kenya ni kama ndio huwa wanasema kura tutapeleka hapa. Na tena mkiangalia vizuri kabisa, hata jana Gachagua mwenyewe alikuwa na meeting pale na Kikuyu Elders. Na mpaka kaita Raila. Raila mwenyewe si alikuwa pale? Kwani Raila alikuwa anapitisha hiyo kitu bure? Na mpaka wakaona vizuri kabisa Kalonzo Musyoka ndiye anafaa 2032. Tunaweza kumweka hapo Kalonzo Musyoka, manake kura ya Mlima Kenya na Wakamba ikishikana, nafikiria wanaweza wakatafuta kiongozi anaweza toka wapi. Kwa hivyo mimi sioni ubaya hapo, mambo iko sawa sana. Nikiongea mambo ya Muguka, naona angalau mimi sijakula Muguka. Lakini Abdulswamad mimi ile kitu ambao nikizungumza mambo yake ni Abdulswamad aangalie mambo, hata kama ikiwa Muguka wenyewe utawekewa vikwazo. Tambu ile ambayo inakuliwa hapa Mombasa, manake mtu akikula tambu hata jicho yenyewe inatoka. Nakwambia hiyo si kitu mzuri. Ni ya Afrika, hata Muguka kwani unakuliwa mpaka na Wahindi. Inaenda mpaka India, mpaka Amerika, si inaenda Muguka, kwani haiendi? Kwa hivyo ile ni kitu tambu kwanza ifungwe, Muguka ifungwe, Mairongi ifungwe, Ogoro ifungwe pia.
Vitu vyote hivi siwe kama kisiasa. Wacha tufunge kila kitu. Hata pombe kama itawezekana tufunge huko Mombasa, tuwe kama Kijabe. Ila Kijabe iko na Limuru pale. Hakuna pombe, hakuna sigara, hakuna nini. Hiyo vitu vyote vifungwe. Ndio tutajua Abdulswamad amefanya kitu. Lakini kufanya ati mogoka. Na driver, tunasikia driver wa maroli hapa akisema mimi nikisaka kula mogoka. Na kweli hata nchi hawezi akakanyanga. Tena anasema hawezi kanyanga mtu wakati uko na hiyo gari itafika salama kule. Alafu tena mtu wa mogoka tena nasikia wewe tu ni kazi yako unakula tu. Unajenga manyumba 20 kama hii. Uko na kisima ya maji hapa karibu nini nini mama vitu kama hiyo. Kwa hivyo mimi ile kitu ambao naona Abdulswamad kama ataweza kufanya hiyo mambo ni afunge kila kitu. Hakuna mtu atasema ni siasa. Lakini akifunga mguu peke yake ati anasema Coast Province inapeleka pesa nyingi kule. Basi hiyo mimi naona hapo hakuna kitu ambapo amefanya. Hiyo ni kama siasa. Ni kama siasa, alafu hiyo mambo mengine ije imalizikie. Mimi sina mambo mengi ya kuongea. Mr. Isaya, hebu njoo hapa. Wewe ndio ulisema watu.
Jamaa hamjambo. Wanabunge hamjambo. Mimi kwa majina yangu naitwa Julius Onyango Odhiambo. Natoka Siaya lakini mimi ni mkaaji wa Changamwe. Kwanza nashukuru sana umati mkubwa uliokuja hapa. Na nashukuru watu wa media kwa kuja kuchukua maoni. Tutoe maoni yetu kuhusu viongozi wetu. Mimi yangu kidogo itakuwa nitaanza na bwana gavana wa Mombasa. Issue yetu ya Mombasa. Mimi naona, unajua maybe pengine watu wengine hawajui Abdulswamad ni mtu aina gani. Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir sio mtu wa alisema kwamba wakati alivyoingia Mvita kwamba yeye haamshi watu asubuhi, lakini watu wengi wataka kuamshwa. Yeye mzee mheshimiwa hatujaamka. Hiyo lugha mheshimiwa gavana hana. Yeye ni mchapakazi na anataka kupendawano, ufanye kazi na upate chako, ujenge familia yako. Tofauti ya bwana gavana ndio unaona watu wengine wanasema hajaingilia biashara ya watu, lakini anaangalia maslahi ya wakaazi wa Mombasa. Manake kilio iko nyingi, hata security, ma OCS, ma DCIO, PPOs, they are complaining. Watu wakipelekwa station, kuna viongozi wanakuja kuwatoa. Hii sio siasa wala sio campaign platform na sio issue ya mileage. Wanafanya implementation, implement vitu kulingana na nini? County Assembly ya Mombasa, na ilianza wakati wa Gavana Joho, lakini mwenye implement ni Abdulswamad Sharif Nassir. Nasikia wengine wanasema ati ametumia executive powers. Wajua kizungu ni rahisi kusema, lakini translation ni ngumu. Manake ukitumia lugha ya kusema kwamba executive powers, na huu ni governor ambaye anatembea na mandate ya wananchi wa Mombasa aliyopigiwa kura na ikahesabiwa ikapatikana alishinda. Kuna wakati bwana gavana akiingia alisema kwamba mtoto wa papa afundishi kuogelea, lakini kweli yule bwana yeye hataki kuigizia vitu vingine ambapo havipo katika uongozi. Manake kwa nini nasema hivyo? Abdulswamad nafikiri tulimjua kama yeye ni mbunge wa Mvita, na sitaki kurejelea maneno chenye anajua hii sio siasa. Manake tumejaribu kuongea mpaka na ma MCA sisi tumewafuata tukawauliza, bwana, hii issue ya Mogoka iko vipi? Nafikiri last week Jumatano Mheshimiwa Gavana alikuwa katika station moja Mombasa hapa akihojiwa na akaeleza kuhusu Mogoka, ubaya wake na kwa nini anataka izuie isiletwe Mombasa.
Alijieleza mwenyewe kama kiongozi, si hata amefanya kitu kwa giza giza. Lakini mimi naona watu wengine wanataka kuchukua siasa kuweka ndani. Hakuna mtu ambaye anafurahia mtoto wake akiwa chokora ama akiharibika. Kufundisha mtoto sio ni gharama, ndugu yangu. Na kama mtu pengine hata maisha ya mtu ni muhimu, na kitu kama kinadhuru huwezi kusupport kitu kama hiyo. Mimi naona mheshimiwa gavana wangu yuko 100%, 100 juu ya 100 kibinadamu. Wacha nikuje kwa maswala. Watu wengine wanaona kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the Right Honorable Prime Minister, kiongozi wa ODM, na kusema hivyo yule ni my party leader. Ikiwa tuko na msoma tumeshikana, tuko nyuma yake. Watu wengine wanasema kwamba ati huenda anatafuta kura kwa Wakikuyu tangu jana. Hii si maswala ya kutafuta kura. Na akaeleza kabisa, akajieleza kwamba hii kitu tulikuwa tunataka kuimplement iko katika BBI. Sasa since BBI mpaka saa hii, that period, siasa gani unataka kuingiza ya Mount Kenya na Raila Amolo Odinga? Brother, kuna vitu vingine tuangalie sana kimapana na marefu. Hii ndio maana unaona sisi na wengine wanajifanya visaragosi wa watu wengine kuongelea kitu ambao huelewi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga haja support ile kipengele in terms of siasa ya mileage. Naona watu wengine wameingiza mpaka mambo na AU. Sasa ni vitu vitatu hapa. Kuna Ruto, Mheshimiwa kiongozi wa nchi Bwana Rais William Ruto. Kitambo tulikuwa tunamuita kijana mwepesi, manake wale walikuwa ni wazee, wakasema wale ndio walisema yeye ni kijana wakati wa kampeni. Na mimi najua lugha ya nzuri kabisa ambayo yule bwana najua yuko nayo, that guy is a comrade. Kwa nini namuita comrade? Anataka kuweka kila kabila inuse uongozi, na hii ndio ilikuwa kwa BBI, because hapa Coast tuko na Waduruma, all the all Mijikenda kwa hapa. Since independent hatuwezi kukaa ati ni kabila mbili inabadilika kwa uongozi. Hiyo hata mbele ya Mwenyezi Mungu sio haki. Independence 1963 mpaka saa hii, mimi naomba jamaa zetu wa Mount Kenya wa behave as a human being kama vile watu wengine. Huwezi kukaa tumeenda mahali kwa pakuliwa chakula ukasema nipakulie chakula alafu nikishakula ndio mpatie huyu. Makosa hiyo. Vile bwana na mheshimu vile bwana Deputy President alitumia lugha kwamba this is a company. They are wao ndio stakeholders. Huwezi kuita nchi a company. Kwani wameregister KRA? Wako na license ya registration ya KRA ya Wakenya. Manake kama ni kampuni pako unalipa ile nini ya KRA. Lakini hawatulipii sisi wa Kenya. Tumejikuta kuwa wa Kenya na Mungu alituweka tuwe wa Kenya. So kama una serve people, serve as Kenyans. Usiserve in terms of community. Ukisema kwamba mimi Mjaluo nikipata hata Mdigo akikosa alale njaa na watoto wake ni sawa. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi tunataka vile tunaomba viongozi wetu wawe watu wa nidhamu na mazungumzo ya kueleweka. Manake ukishakuwa kiongozi, title ya deputy president sio kidogo. The word presidency iko kwa ofisi yake. To the absence of William Ruto, yeye yuko in charge. Tunamheshimu, lakini tunaomba arekebishe mazungumzo. Matamshi yake kidogo inatatiza, ina matatizo kidogo. Manake huwezi kusema ati vile alivyosema ati now it is a reward.
Wale walio kampeni ya William Ruto peke yao ndio wanafaa wakule hii. Hiyo hata Ruto hawezi kubali. Hawezi kubali. Hata ukienda wapi, haiko katika constitution yote. Kwa hivyo bwana, mimi nilisema yangu itakuwa machache, sioni mengi ya kuzungumza, lakini nashukuru watu wa media na ninawaomba tafadhali, kwa heshima, vile ndugu yangu amesema na taadhima, mjaribu mje hapa mkichukua maoni yetu, manake hii maoni yetu ni muhimu sana kwa viongozi wetu. Naona mzee ataka kuzungumza hapa.
Asante chairman kwa kunipa nafasi, na mimi nitazungumza machache sana kuhusu Mugoka na ile 1 shilling peke yake. Mimi ninashangaa ikiwa korona ilipoingia hapa, korona ilipoingia, skuli zilifungwa mwaka mzima, skuli zilifungwa mwaka mzima. Sasa leo Mugoka nao umeingia Mombasa, unaleta ule ugonjwa, lakini mnataka viongozi wasisimamishe ule ugonjwa. Ikiwa korona ilitoka nje na ikasimamisha mashule hapa kwa mwaka mzima, kwa nini Mugoka ambao wazalishwa hapa hapa kwetu nchini na umeleta madhara pahali pengine, watu wasiuzuie kule? Watu wanasema kwamba hati ni cash crop. Cash crop, lakini imeleta kipindupindu hapa. Kwa nini hapa watu wasizuie? Mimi namsifu sana gavana kwa kuliona hilo, na chengine ambacho pia nacho kinaleta ule ugonjwa zaidi ya hapo, akizuia hapa Mombasani. Manake ikiwa leo madawa ya kulevya yale ambayo sisi yanatutatiza pia hapa Mombasa yanatoka nje, hatujui mashamba ambayo yanalimwa pale yanafanya kuja na hatujui yanaingia vipi. Tunang'ang'ana tukipiga kelele yasimamishwe yasimamishwe, lakini yanatutatiza. Lakini mgoka ambao pia nao wazalishwa hapa hapa, tunaojua mwanzo wake, na unaleta ugonjwa hapa, tusiusimamishe? Akili zetu zinafanya kazi kweli? Gavana mimi namuunga mkono 100 juu ya 100, afanye hivyo, na kama kiko chengine ambacho chatoka hapa hapa nchini chaharibu watu hapa, hata kama viazi zuia. Unaona? Sasa mimi naenda kwa 1 shilling.
Mimi kwa jina naitwa Maundu. Mimi kitu nasema kwanza, mambo na mambo ingine, tuangalie mambo ya mwananchi wa kawaida. Wananchi wa Kenya huwa wanatembea na viongozi wa Kenya vile walivyo, na hii kasumba tumekuwa naye kutoka enzi za Kenyatta, haijaanza sasa. Leo unaona mkate umeongezeka, maji ya 1.5 inauzwa shilingi 50. Sasa wewe kama unafanyia kibarua ya shilingi 250, wewe utanunua maji ya 1.5 kweli ukunywe? Je, hizi shilingi 25 ununue ile maji ndogo, utatoboa? Nyumbani utaenda na nini? Vitu kama hizo mbona hamsemi? Nauliza, hii maneno ya Gachagua ya kusema yeye anaunganisha Mlima Kenya, Gachagua ni makamu wa rais wa Mlima Kenya ama Gachagua ni makamu wa rais wa Wakenya wote? Je, hili swali mnaichukuliaje nyinyi kama Wakenya? Mnaiona namna gani? Alafu chairman wetu hapa anatuambia Gachagua unaunganisha watu wake. Gachagua ni mbunge ama ni kansala ama ni gavana? Mnazungumza maneno ina gani? Lakini wewe ukisimama hapo ukiongea, unatakana uongee kitu ina make sense. Makamu wa rais ni wa Kenya mzima, hana mtu wake. Kansala na mbunge ana watu wake, kwa sababu mbunge wa Mvita hawezi kuwa mbunge wa Rift Valley, si ni kweli?
Akizungumzia watu wake hapa inaeleweka. Sasa mtu kama ni makamu wa rais itakuwaje na watu wake? Na kwa nini hilo swala mnaichukulia kwamba ni sawa? Unaweza tueleza ni sawa aje? Okay. Hii mambo ya mkukaa mnazungumzia, mkukaa si kaunti ya Mombasa peke yake. Mkukaa inataka yaangaliwe kaunti zote. Kwani hii kijana ya Mombasa hapa hata kwenda Nairobi akafanya kazi, atakaa hapa Mombasa tu? Sasa wakati unazungumzia mtoto wa hapa, kwani mtoto ni wa mtu ama watoto ni wa watu? Swala kama imeingia ya kuhusu kizazi, si mambo na kaunti, inataka ingie Kenya mzima, kwa sababu hao vijana ndio viongozi wa kesho. Na kama utawachakua kwamba tuzungumzie hao wale tuwache, itakuwa wewe ni kiongozi ina gani? Leo hapo tusema ati ni gavana wa Mombasa, kesho atakuwa minister wa Kenya. Ni vipi ataonyesha mpango wa kwamba yeye ni kiongozi? Swala la mkukaa izungumziwe Kenya mzima, isizungumziwe mambo na kaunti moja. Hao vijana miaka 16 mpaka 25 mpaka 30, kama wataangaliwa wataenda na maji. Kesho hatutakuwa na viongozi. Tusidanganyane hapa. Hilo si swali ya mchezo. Namba 2, kwanza tuangalie masuala ya viongozi wetu wanapopeleka taifa ni sawasawa kama viongozi. Wewe mtoto mdogo mwaka 1.5 miaka 2, kama hata kula mkate, huyu mtoto ataishi namna gani? Okay. Nyinyi kama mnaangalia pesa, leo wabunge wanaweka M-Pesa, wanafanya biashara M-Pesa. Je, yule mtu wa chini atafanya biashara gani? Sisi hapa tuna viongozi, watu tunao ni wanabiashara. Nataka tukubaliane, ni wanabiashara, si viongozi. Mimi nataka waangalie Kenyatta akiwa kwa mamlaka. Ingawaji tunasema Kenyatta ni mbaya, Kenyatta alikuwa anazungumzia mwananchi. Alikuwa anasema mkutano wote ukianza waanze na maneno ya mwananchi. Anaishi namna gani? Anaye maji? Anaye ndawa? Anasoma? Afya yake iko sawa? Leo mambo na mwananchi hana haja. Kazi ya mwananchi ni wakati wa kupiga kura ndio tunamhitaji. Tukimalizana naye, wachana naye. Sasa huo ni uongozi? Maanake ndio huko saa hii. Huo ni uongozi? Okay, mambo ya mimi ni mtu wa ODM, mimi ni mtu wa UDA. Aliyo mamlakani kwamba anataka peleke wa Kenya kikamilifu inapotakikana kama kiongozi. Hayo maneno anayafanya, mkiangalia anayafanya. Tuache kuchezeana bwana. Mwataka mchanuke na muangalie mbele. Hao viongozi wakija kutaka kula kwetu, mwataka muwaulize maswali, si kuwaacha. Maanake kama unaona hii inaenda mbaya na unaunga mkono, unasema ni sawa, sababu unaletewa 200. Hiyo 200 utakula siku ngapi? Hii haiwezi kusaidia nchi. Hao viongozi wetu ni wachanuke na wajue kuna leo na kesho. Naelewa? Wataka wachanuke wajue hivyo. Kwa hivyo mambo ya kusema Raila ameunga mkono Gachagua sijui nini, hii haiwezi saidia Mkenya. Tunataka jambo inasaidia mwananchi. Ndio jambo tunahitaji. Kama leo mnatuambia maaskari mnapeleka wakasaidie kutu kwingine, sehemu zingine huku sijui ni wapi Haiti, wakati wa Kenya kila siku watu 20 wanakufa. Hawaangaliwi. Sasa wewe unaacha kwako unaenda kujenga kwa mwenzako wakati kwako kunaharibika. Inaendanga namna hiyo. Msaada unapelekangwa na mtu ambayo amejiweka sawa kwamba mimi nikitoa bandali ya unga pale watoto wangu wameshiba. Si ati watoto wako walale na njaa upeleke bandali pale, itawezekana? Haitawezekana. Kwa hivyo tuangalie huku na huku, tusiangalie upande mmoja. Mambo ya kuzungumza siasa ya 2027 Si ni wakati wa kufanya kazi, si wakati wa siasa. Kila mtu anajua mambo ya siasa ikikaribia inaendanga namna gani. Sababu nyinyi mtu akishapata tu mamlaka anaanza kampeni tayari. Wakenya utawafanyia kazi za ngapi? Sasa leo hii utajipanga vipi kwamba wewe utakuwa mlengo yule, wewe utakuwa mlengo yule, na ni wakati wa kufanya kazi? Hii ni wakati wa mwananchi wa kuangalia ni nani afanye kazi, ni nani hatufai kama kiongozi. Hii si wakati wa kuzungumzia kiongozi ya mambo 27. Wale wanazungumzia kiongozi ya mambo ya 2027, hao si viongozi. Hao ni walanguzi tu, si viongozi. Saa hii ni wakati wa kufanya kazi. Ni vipi utazungumzia mambo ya 2027 wakati uongozi ni mwaka moja hata nusu haijafika? Ndio maana yake nini hiyo? Wacheni mambo yenu ya kujiweka kimbelembele ambayo hakiwezi kusaidia mwananchi. Hii nyinyi wajua mnatiwa box na hao viongozi mnaingia mara moja. Wewe leo ukisimama hapo useme tuzungumzie plani 2027 itakuwaje? Kwanza ni uhakika gani unao kwamba hiyo atafika? Nasikia mkisema lazima Ruto apike 10, wewe ndio unamweka. Ama wewe utakuwa hiyo 2027 utakuwa? Wajuaje kama utakuwa? Kila kitu na wakati wake. Hii ni saa ya kufanyia mwananchi kazi, si saa ya siasa. Lakini kila siku ni siasa. Hii kazi itafanywa lini? Haitafanyika. Kwa hivyo mambo mengine tuache kando, tuangalie mbele. Hayo ndio yangu nilikuwa nataka kueleza.
Kwa majina anaitwa Faruk Said, mbunge wa hapa wa kuchangia sana yani. Kwanza wabunge wamekuja nikiwasikiza, wengine ni propaganda. Kwanza kuna zile zinaitwa tabia nchi za watu. Wacha nianze na Muguka. Muguka Bwana Swamadi aliupinga baada ya kufanya research zake vizuri kabisa. Bado hamnisikii? Swamadi amefanya nini kulingana na utafiti, amekaa akaufanya, akaona sawa iweze kufunga. Nitakuja mahali pandemic huanza mahali pamoja ika spread. Alivyosema Swamadi tukaona kaungwa na huku akaungwa na huku na inaelekea. So tutasema national leader anasema Muguka ni mbaya, lakini paka uanzie mahali. Swamadi ameanza na tunaona na za matunda. Huyu anakubali, mara nasikia 300,000 kuingiza mali. Wajua mtu azikata direct ataka vikwazo ambavyo vinakuwa kweli. Ule Muguka kwa ufupi cost hautakikani. Hata ukitakikana ni kwa masharti. Maana Mama Chana alisema mimi siwezi kukataa kwa nguvu na kukataa kwa bei, na siaka 300,000 lori moja. Hata wakulipa yule mni hata iko pia ushuru. Hata kupigana na maana ni mwanamke. Swamadi mwanamume ndio yafanya kingangari. Upande wake anaopinga kingangari kwengine. Pia kwa mfumo Swamadi anaopinga umepita. Na nilisema hapa kwanza cost wabunge wote ni Waislamu. Abdulswamad ni Muislamu. So anatumia ile pia chembe chembe ya Uislamu kuninio ule Muguka, na huo ndo unafollow nao, maana hata wabunge wake wanamsupport kwa swala hilo. Tunakuja zile ambazo zimechanganya changanya. Pia wengine akija wana yani washa lobby hiyo kitu hakuna. Na kama ni nzuri pia hata kwengine najua hii one man one shilling. Hii one man one shilling iko kwa Muguka. Si Mombasa na pesa nyingi. Ama wale wa pesa nyingi Kenya nzima ndo kuna watu wengi. Lakini utumiaje ule mdude. One man one shilling ilipita kitambo, yani hata hii sasa hii wanaongea vitu ambavyo hakuna. Hata county za kwa mgao tofauti. Mombasa County hapo sasa na Wajir County haipewi. Kwa sababu gani? Kuna mbunge asema mtu anakuja anakwenda. Pia ile serikali si wajinga, wanajua wanakuja akatengeza level 5 hapa. Kwa sababu wale wanaokuja wapate zile huduma pale. Ni mtazamo wa hii one man one shilling ndio watu wameingiliza siasa ndani. Raila akasema, hii Raila alisema jana majuzi. Akasema ni hivi. Kwa sababu aweze ka one man one shilling huko Central pekee ambapo watu wanavyodhania, na wakati hospitali makubwa pia yanajengwa mahali pengine. Lakini kiusawa pia iko sawa. Ona hiyo ikisema iko sawa. Lakini watabadilisha mgao wa counties, ma county hazipati pesa sawa. Na sababu gani inafanya county haipati pesa sawa? Kipengele kipi ambacho kinafanya county hazipati pesa sawa? Wingi wa watu. Huu wingi wa watu ndio unafanya, na huu wingi wa watu tukiutaja kwa jina lingine ndio one man one shilling. Wakikuwa wakijengewa mahospitali makubwa kwao na wakai kwao, nenda Zambia utapata Mkikuyu, nenda utapata nani ataenda huko? Kwa hivyo pale watu wanapo migrate kwenye kutafuta kazi kina Nairobi, Mombasa, wapi, ndio kunawekezwa pia pesa kwa sababu hiyo. Hiyo jina lingine tu limetofautishwa. Hata Raila alisema hiyo one man one shilling yake kwa BBI sio hiyo wanaoisema wao, walikuwa na support wa Kikuyu.
Alisema ni pale palipo na watu wengi panaekezewa mahospitali, manini, vile vitu ambavyo vinatakana na binadamu vinawekwa pale, ndio one man one shilling. Lakini Wakikuyu wakaigeuza, wakasema siku tuko wengi tufanyiwe. Sasa mtu anatoka hapa anaenda Kiambu kupata na watu wengi hakuna, watoto wametoka, hata wenyewe wametoka huko wanakuja huku Mombasa, wanaenda wapi? Ukienda Uganda unawapata. Kwa hakuna watu, lakini kwenye records ndio kuna watu. But Raila pia alipinga hiyo, kama mtu alimsikia Raila vizuri, asema hata tuweka BBI ni pale palipo na watu wengi. Ndio nikatoa kaunti kama Mombasa inapewa mgomo mwingi kushinda Wajir kwa sababu kule watu ni wachache. Maendeleo mengine yanafanywa na serikali. Sawa?
Ya hapa mkiamwaga nje mnapata faida kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu kwenu nyinyi. Mkija mje na soda yetu hapa hapa. Isiyo ya bure ni sawa. Wewe nyamaza wewe. Mimi naweza kwa mkoka. Wajua tusiweke kila jambo siasa ndani. Tusiweke kila kitu siasa ndani mpaka tukasahau maisha yetu ni nini. Na maisha yetu ni muhimu sana. Abu Samari juzi alisema wazi. Abu Samari alisema wazi. Akasema hii mambo ya mkoka hata mimi pia kwa upande wangu nimepoteza. Lakini ni nenda zako wewe, usituletee shida hapa. Wasikia bwana?
Watu wasiwe kama vile ninavyokuwa. Ongea na hiyo kitu peke yake.
Abu Samari alisema hata mimi kwa upande wangu pia kwa kaunti nimepoteza baada ya mambo ya mikoka kuzuia, lakini imebidi mambo yawe hivyo. Kwa sababu gani? Mpaka tuangalie muhimu ni nini. Tukisema tunaweka pesa, tunaweka pesa, basi maisha ya mwananchi wa Kenya itapotea. Akasema roli moja, kanta moja peke yake Abu Samari, ile ya miguu sita ikija na mikoka kutoka huko, ikipima pale kwa mezani ya kaunti pale, inatoa zaidi ya 20,000. Kanta moja peke yake kwa mezani kikanyaga pale Kongowea 20,000, au kama itakuwa chini 18,000 kulingana na zile tani zake. Abu Samari akasema zikisema kanta 10 ni pesa ngapi kaunti imeingiza? Lakini akasema hayo yote tumeangalia tukaona pia hata tusaidia kama maisha ya wananchi yanafanya nini? Yanapotea, haitakuwa na maana yote hiyo. Kwa hiyo tuangalie haki ya mwananchi inakwenda wapi. Kwa hivyo maneno ya mkokaa, tunaomba rais wetu asiweke siasa ndani. Kama anataka kura za Wameru, aende achukue kura za Meru. Kila anataka kura za Setro aende kila mahali atakako. Lakini mambo ya mkokaa tafadhali please, hiyo asijaribu kuweka siasa ndani. Hiyo ni mambo yanaumiza vijana watu sana. Wewe enda kwa jina mwingine alisema kwamba wewe sasa kama utakukojoa, mtu wa kwanza kutoka ni mtoto, ndo mikojo ije. Si pamsi ndo mtoto. Sasa kama si pamsi nitakutoka hizo ndo baadaye aje mikojo. Kuna kizazi tena hapo ndani ya nyumba. Mambo yanaharibika. Huo ni kwetu wengine. Tusiweke sasa ndani ya mikoka. Abu Samari afunge mkoka kabisa. Na kama kuna mengine pia zaidi ya hayo ambaye inaumiza Mkenya. Nikisema Mkwani sijasema Mgiriama, awe ni Mjaluo, awe kabila yote iko hapa Pwani. Hao ni wa Kenya. Na ikiumia ni Wakenya ndio wameumia, sio Pwani. Nikirudi kwa upande wa amani vote, mambo vote nini? Wajua ndugu zangu watu wa Central, poleni sana. Poleni.
Tumefika mahali ambapo Raila tunampenda, tulimpenda kama mzee wetu wa kitambo. Lakini imefika mahali tumeona ni mzee wa kutudanganya danganya. Kwanza alituudhi kujiunga na William Ruto, kupeana handshake. Kwani mzee ni wa handshake? Wakati amekuja akapeana uhuru kisirisiri, tena leo amekuja amejiunga na Ruto ambaye sisi hatukumpenda zaidi kwa sababu ya yeye. Kwa hivyo acha mimi namwambia Raila kitu kimoja, kwamba ametufanya tumpende Ruto zaidi. Hata kama atapandisha unga ufike 800, ufike 100 ngapi, tutaenda na yeye vile vile. Kama yeye hata achana na Ruto, kwa sababu Ruto hajafanya kile kitu ambacho yeye alikuwa ameagiza kwamba anataka akifanye. Unga umeshuka tu kwa sababu, lakini mafuriko kwa sababu yanakuja, unga utapanda tena. Sasa hizi haongelei kwa sababu anapigania mambo yake ya EU. Kulikuja na uongozi wa EALA hapa, maambasada wakichaguliwa unasikia ni mtoto wa Kalonzo, mtoto wa Ruto, mtoto wa Raila Odinga. Hizi sura zote unazoziona mainjinia wako hapa, watu wamesoma, watu wamezunguka usubuhi wakakosa vibarua, ndio maana wamekuja hapa. Na bunge la wananchi hili pia lina umuhimu zaidi kama lile bunge lao la kawaida la nchi ya Kenya. Kwa hivyo ajue kwamba watu hao wote ambao wana afya zao wameketi bure mtaani. Anapoketi bure mtaani anatafuta 50 yake aenda kuchana mgoka, asiwe na mawazo. Si wote wanachana mgoka kwa sababu stress. Tunachana mgoka tutapoteza muda, tusiwapige ngeta.
Lakini akijaribu kuzuia mgoka, Mangeti atazidi mndani. Labda yeye anatembea na magari makubwa makubwa hayaoni. Hapa watu watapigwa, kila kitu kitaendelea. Kuzuia mogoka si suluhisho, tumekubali. Lakini atengeze Mombasa iwe safi, kile kitu kiwe safi, atengeze wale wanaotaka kuchana mogoka sehemu yao. Kama utapanda na randa kuja mogoka ni sawa, lakini iwe ameandaa kitu special. Asanteni.
Kinyume na yule mheshimiwa aliyekuwa katika jukwaa hapa kwamba mambo ya Muguka anachangia uovu iendelee, na uovu haiwezi endelea. Uovu kama imeonekaniwa ni uovu, kila mmoja amepinga, na yeye anaongea kama mtu mmoja, na watu karibu 100 wameshapinga. Sasa hiyo yake tena na maji. Hiyo kura anasema yeye wacha iende na maji. Ati kama Muguka watakula kwa sababu wapoteza mawazo, sijai kuona mambo kama hayo. Unakula Muguka wapoteza mawazo, unajenga nyumba ya hewa hata huonekani nyumba unajenga ni gani? Mawazo duni ambayo ina maana. Badala ya kukaa maskani, toka uende katafuta kibarua. Lakini ukikaa maskani ukiongeza miraa hutatoka, maana mnadanganyana pale kwa maskani. Hii mambo Muguka tuwezi support hata siku moja. Wacha iende mbali kabisa hivyo. Ifutiliwe mbali. Mambo ya kulaumu mambo ya kwamba Raila anasema hivi, Raila ni mtumba. Raila ananyamaza kwa sababu ashachoka na ya Kenya. Nyinyi hamtaki ukweli, hamtaki amani, mnataka uovu. Sasa wacha uovu itakuja, wacha William Ruto kama ni mbaya, wacha iwe mbaya. Kwa sababu ya uchumi tumekubali, lakini maadamu watu wengine watakaa kando, ndio hii uovu isiendelee. Maanake Mount Kenya naona wanachangia mambo ya uovu nyingi sana. Mna support mambo ya uovu uovu. Pombe mngeshukuru juzi mmesalimika na pombe. Pombe inaua kila siku, imeua watu wa sumu. Mnatia sumu pombe kila wakati. Sababu ya kutaka pesa za haraka haraka hizi. Mpaka mnasahau watu wanakunywa, mnaanza kufa. Mnapunguka wengi, hiyo wengi mnasema mko wengi. Wengi kivipi na mnakufa kila siku na pombe ya nini, pombe ambayo iko na nini? Kwa hivyo wingi hiyo wingi wenu ni ya kututishia Wakenya. Hakuna wingi wote mko nao. Na kama mko wengi kweli hatukatai. Fungueni sava. Mnaogopa sava kwa nini? Fungua sava ukweli ionekane. Lakini sava ndio hamtaki. Kwa hivyo mnatudanganya na hatuwezi uziwa uoga tena. Bwana Ruto shikilia hapo. Tumeamua masuala tutumie, lakini walioumia zaidi tunawaona saizi. Walinyakua nchi sana. Hiyo kiti toa hapo peleka kwingine na Mungu akubariki kabisa.
Asa. Umesikia chairman kwa ya Muguka vile ambavyo watu wameingilia na kataa. Kwa sababu gani? Muguka si mbaya, Muguka si mbaya. Na naongea neno moja la muhimu sana na londani, nataka unisikilize kwa makini. Ule msikilizaji nisikilize kwa makini. Hata kuna watoto wadogo, kuna barafu hii barafu. Mtoto mdogo ukimpa barafu yenyewe, barafu inamuumiza kifua. Unasikia? Na inauzwa kila mahali. Kama mtoto unaweza mpatia barafu hato kula sita mduru kama ni mtoto mdogo. Lazima ile barafu imduru. Kwa hivyo kama ni mgoka si lazima ukanunue. Kama hutaki wachana nao. Yule ambaye anakula akule, atumie, kwa sababu ile ni biashara ya mtu ambaye analisha mtoto wake. Na hiyo biashara, hiyo ni biashara ambayo mtu anafuga mtoto wake, anafundisha mtoto wake, analipa vibarua kwa sababu ya mgoka. Sababu gani mnafunga mgoka? Kama hutaki achana nayo, kama unataka hujalazimishwa. Kwa hayo machache tu basi.